Naona watu wengi mmeomba sana kujua unaweza kumfungaje mtu kupitia hedhi yako. Lakini before nielekeze hiyo njia ya kumfunga mwanaume au kumfunga mtu ambaye amepita kwenye maisha yako kwa kutumia hedhi, cha kwanza unatakiwa ujue madhara yatakayomkuta yeye au wewe. Unapoenda kumfunga mtu kwa kupitia damu yako ya mwezi, ina maana umeenda kujiunganisha kwenye madhabahu ya visasi. Unapojiunganisha kwenye madhabahu ya visasi, kile kisasi unaweza ukakifanya wewe leo, lakini kesho na kesho kutwa kinaweza kumrudia mtoto wako wa kiume. Cause kawaida ya damu inapopelekwa sehemu huwa ina kawaida ya kudai. So utakapojiunganisha na madhabahu ya visasi kwa njia ya damu, jua tu it's either itakurudia wewe mwenyewe au lazima itakuja kurudi kwenye uzao wako, kwa sababu popote panapowekwa damu ina kawaida ya kurudi kudai tena na tena na tena. Sasa wale ambao mnapenda kutumia njia ya period kuwafunga wanaume, as long unajua mwanaume alishakuwa mwanaume wako, haijalishi mmeachana muda gani, chukua karatasi yako, andika majina yake. Hata kama unajua mawili andika, kama unajua matatu andika. Ifunge ile karatasi, au kama utaweka katikati ya pedi, au kama utachukua, kama unatumia tampons, chukua ile tampons, chovya chovya pale ile damu yako, ifunge. Utaamua mwenyewe ukaizike wapi, nje ya nyumba, mbele ya nyumba, nyuma, porini, shambani, tujue mwenyewe. Nuiza unachokitaka. Kama unataka maisha yake asikae akakaa kwenye ndoa kwa amani, nuiza kazike. Unataka huyo mtu maisha yake asikae akawa na furaha, nuiza kazike. Lakini yakija kutokea sasa madhara yanatokea, ukitamani kumfungua, hapo ndo kasheshe ilipo. Itabidi tena utafute tena jina lake, uandike tena, ureverse yale maneno. Ulinuiza kumfunga kwenye maisha yake yote, unuize na mfungua kwenye maisha yake yote, asikae kama mtu tena mwenye huzuni. Swali la kuja, sawa, ushafanya hivyo, ya Mungu mengi umesahau, kwenye familia yako umesababisha nini? Si kwamba sisi wote tunashindwa kulipiza visasi vya maex zetu, lakini unamlipizia kisasi ex. Je, umeshawaza maisha ya uzao wako baadaye? Kwa sababu unajua ujana maji ya moto, eh? Na nishawafundisha kila siku, nothing is permanent kwenye hii dunia. Huyu atakuumiza, atakuja mwingine utampenda, utamwona huyu aliyokuumiza msenge, utamwona huyu aliyokuumiza fala, utamwona huyu aliyokufanya nini, utamwona mpuuzi tu. Sijui unanielewa? Kwa kila kitu kwenye maisha kinakuja na kuondoka. Wewe uishi kwenye visasi, alafu unaishi kwenye visasi, hujui yule mtu katoka kwenye asili gani, chimbuko lake ni lipi? Chimbuko lake ni lipi na kichwa chake kinasimamiwa na nini? Sijui mnanielewa? Mimi nishawaambiaga mambo ya kutaka kufanya vitu haya, jueni kwanza vitu. Wewe jiulize swali, unaenda kwa mtu ambaye ana uwezo kabisa kukutibia, lakini unamwomba kurudisha ubaya na kukatalia kabisa kwamba hapana, muombe Mungu, achana na haya mambo. Kwa nini anakukataza? Ni kwa sababu anajua ubaya ulipwa na ubaya, wema ulipwa kwa wema. Leo utafanya ubaya kwa hasira zako, na nakukumbusha katika maisha ushaambiwa, chochote ukiwa na hasira sana usikifanye, na chochote utakachokuwa unakifanya ukiwa na furaha sana pia usifanye, kwa sababu unajiingiza kwenye mtego mbaya. Maamuzi ya ukiwa na hasira sana always si mazuri. Maamuzi ya kufanya ukiwa na furaha sana always si mazuri, cause kila kitu kikizidi ni haramu. Furaha ikizidi kipitiliza ni haramu. Huzuni ikizidi kipitiliza ni haramu. Hasira ikizidi kipitiliza ni haramu. Na wewe pia kierere chako cha kumpenda mwanaume wako mpaka atakusababishia haya, ili furaha mapenzi yako alozidi pia haramu kwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini ulimpenda mtu mpaka ukafikia huko? Hata kama mtu alikuzalisha, hata kama mtu alikuwa mumeo, hata kama mtu alikuwa boyfriend, hata kama alikuwa mtu wa night stand, kwa nini uliingia na miguu yote na socks na akili zako na nywele na kila kitu? Mpende mtu kwa kiasi, akisumbua mweke pembeni na maisha mengine. Na isitoshe, wanawake hatukutumwa kuwapenda wanaume. Wanawake tulitumwa kuwaheshimu wanaume. Hasa swala la kumpenda mtu akakuumiza ni kiherehere chako mwanamke. Sasa nawaambia, njia nimewapa, Fanya, yakikurudi usinitafute. Nilifanya, sijui imekuwa, hapa mimi nafanyaje? Sasa hivi maisha yako yanatia huruma, maana vinafanya kazi. Vina work. Sasa mambo ya oh, leo mimi nafanyaje? Na mwana huruma. Ma kuna watu nilishawapa warning humu ya kuwachomewa na humu bani mashtaka kuombea mabaya kwa waliowafanyia mabaya. Na nikawatoa kabisa rai humu. Jamani, msiwachomee ubani wanaume zenu kama mwanaume bado unampenda. Nikwambia mchomee ubani, muombee umaskini ukiwa unajua mtu uko tayari kuachana naye. Maana umaskini wa mwanaume wako utakuramba na wewe. Mnalala kwenye nyumba moja, still mnakutana kimwili, still mna share hizo soul ties humo ndani. Kuna watu sasa hivi Darama, yani mwanaume wangu Darama mpaka anatia huruma. Hey, kazini kafukuzwa, basi amekuwa mtu kunywa mapombe. Mwanzo hata sijui unafanyaje. Unajua unafanyaje? Wakati unafanya ulijua nini? Uliwaza nini? Before ufanye jambo, jiulize madhara ya hilo jambo. Si kila ulichoamua kwenye mitandao ya kijamii unafanya, vingine ni uchawi pasipo wewe kupaa. Kwa hiyo fanya jambo ambalo tayari umeshalifikiria madhara yake. Huyu namwombea afukuzwe kazi, nina mtoto naye, mimi mwenyewe kazi sina. Sasa bora nikiwaiza hasira zangu nikimwombea afukuzwe kazi ili tuwe maskini, asiwe na mambo mengi. Akiwa maskini mwanangu atakula nini? Wazeni maisha ya watoto wenu kwanza, mapenzi yapo tu na hayaishi. Kila siku watu wanakuja wapya, kila siku akifa mtu mmoja wamezaliwa wengine wawili watatu. Sasa wewe ndugu yangu, jua tu mapenzi yapo. Mapenzi ni kama soda, kila soda ina ladha yake. Ukutana na Coca na utamu wake, ukija Sprite na utamu wake, ukija Mirinda na utamu wake. Na ukinywa Coca kama una kiu ya Sprite, still utaitamani Sprite. Ndio alivyo mapenzi. Ikishuka kitu kinaingia kitu. Mapenzi kama siti za Mbagala. Anashuka abiria mmoja anapanda wawili. Wakishuka wawili wanapanda wanne. Sasa nyinyi jikomentini kwenye hayo mapenzi, sahauni maisha. Baadaye mtakuja kulia kilio cha machozi ya samaki kwenda na maji. Kwa sababu mapenzi ni kitu kinakuja na kuondoka. Jiulize swali. Boyfriend ulioanza naye maisha leo, still miaka hiyo, still uko naye? Maex zako wangapi wameoa, wako na wake zao na wanakutaka mrudi kwenye mahusiano? Wanaume hawaachagi dada, wanaendaga huko, wanakakaa kidogo, wanakumbuka jambo lao la msingi, wanarudi. Hao ndo wanaume. Mwanamke ndo atie mkazo kwamba hataki. Vinginevyo my friend, ai, kuna mme wa mtu bwana. Wewe usikii wahenga na kwamba mna mme wa mtu. Wahenga na kwamba kuna mme wa mtu kwa sababu wanaume wana tabia tu akasirika, amona amechoka ataenda huko, akifikwa na maudhi anakumbuka bora ya fulani, anarejea. Na sometimes sio kwamba bora ya fulani, sometimes hebu kwani nimrudie yule, nione amepata mtu na misimamo au vipi. Hao ndo wanaume. Asijifunze kusamehe, kusali na kuachilia mengine yaende. Kuna unamtaka mwanaume wako arudi, mchomee ubani, mpe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kama huyu mwanaume ni mwanaume wangu, ni riziki yangu ya Rabbi, naomba arudi tulee watoto. Lakini mambo ya kwenda kufanya mavisasi, mimi siku advice sana. Siku advice sana. Ila ukiona nakufaa, inshallah puputika na huko. Kafanya unaona nakufaa. Lakini akikukula au yakarudi kujireverse akajifunga na kwako wewe mwenyewe, utajijua. Upo mwali. Kwa kazi kwako. Tuna vitu vingine tunaviacha tuelekee, sio kwamba tuvifahamu, tunavifahamu.